Mungu wetu ni mwaminifu na anakuwa mwaminifu milele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi usifikirie sijui, ninajua. Sababu kwa vile tuko nje, hata kuomba unakuwa ni shida. Ukisikia unataka kuomba, kuna mahali unajiwekea geji. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa nabii anapita. Sasa ile kitu iko unakuwa unajiwekea geji, ukiona unataka kupanda sana na unajishusha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanasema uongo. Unaomba na mtu anapita barabarani, hautaomba vile inatakikana uombe. Utaomba sema fulani nani anapita kule? Ya. Nafsi imejua kuna mtu anapita, lazima utashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta, ndio maana nimesema hii wiki tunataka tung'ang'ane turudi kanisa, hata kama ni kivuli. Sasa hii tukiwa kanisani hakuna mtu wa nje atatuona. Mwenye anataka kutuona aje aingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi inataka uombe bila mawazo mengine, na ukiomba bila mawazo mengine, kama utapanda panda tu mpaka mahali utafika, sasa utashuka, tutaonana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma kwa haraka kitabu cha Yeremia 20. Yeremia 20 kuanzia mstari wa 7. Na huwa anasema mimi nikifundisha na wewe ufikirie. Vile unafikiria itanisaidia na itakusaidia kujua kile Mungu anataka ufanye. Yeremia 20 kuanzia mstari wa 7.
Unasema,
Ehe.
E Bwana, umeniandaa, nami nimeandaika.
E Bwana, umeniandaa, Nami nimehangaika.
Wewe una nguvu kuliko mimi,
Wewe una nguvu kuliko mimi, Ukashinda.
ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha
Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa,
mchana kutwa, kila mtu unidhihaki.
Kila mtu hunidhihaki.
Maana kila ninenapo
Maana kila ninenapo napiga kelele, nalia
napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu,
dhuluma na uharibifu.
Kwa kuwa neno la Bwana
Kwa kuwa neno la Bwana
limefanywa shutumu
limefanywa shutumu kwangu,
kwangu, na dhihaka mchana kutwa.
Na dhihaka mchana kutwa.
Nami nikisema sitamtaja,
Nami nikisema sitamtaja,
wala sitasema tena
wala sitasema tena kwa jina lake,
kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu
ndipo moyoni mwangu
kumekuwapo kama moto uwakao
kumekuwao kama moto uwakao. Ehe.
Uliofungwa ndani ya mifupa yangu.
Uliofungwa ndani ya mifupa yangu.
Nami nimechoka kwa kustahimili,
Nami nimechoka kwa kustahimili, Wala siwezi kujizuia.
wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya
Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi.
Hofu ziko pande zote.
Hofu ziko pande zote.
Rafiki zangu wote
Marafiki zangu wote
wanaonivizia nisite, husema, mshitaki, nasi tutamshitaki.
wanaonivizia nisite, kusema, mshtaki, Nasi tutamshtaki.
Huenda akahadaika,
Huenda akahadaika,
nasi tutamshinda.
Nasi tutamshinda.
Tutajilipiza kisasi kwake.
Tutajilipiza kisasi kwake.
Lakini Bwana yu pamoja nami,
Lakini Bwana yu pamoja nami,
mfano wa shujaa mwenye kutisha.
Mfano wa shujaa mwenye kutisha.
Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa,
Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa,
wala hawatashinda.
Wala hawatashinda.
Watatahayarika sana, sababu hawakutenda kwa akili.
Watatahayarika sana, Kwa sababu hawakutenda kwa akili.
Wataona aibu ya milele
Wataona aibu ya milele
ambayo haitasahaulika kamwe.
Ambayo haitasahaulika kamwe. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, Wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu, umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi, na nitukuza jina, tunasema ni asante. Angalia, nimesoma neno lako, naomba unielekeze jinsi upendavyo wewe, ili nafsi ulizoziandaa zikaweza kupokea neno lako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Haleluya! Asante, Mungu akubariki. Nataka tuende polepole na tuone Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha haya kuna mambo unapitia mpaka unafika mahali unajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unapitia, unafika mahali unaanza kujiuliza maswali. Vile Yeremia amejiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yeremia alikuwa mwanadamu kama sisi, na katika maisha yake alikuwa anafuatilia neno la Mungu. Sasa akikutana na majaribu, anamwalika Mungu, anaanza kumwongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tu kwa haraka kwamba Bwana umeniadaa mimi, nimeadaika, wewe una nguvu kuniliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia. Bwana Yesu asifiwe. Unaona haya maneno, kwa nini huyo amesema kila anenapo anapiga kelele? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Saa ile anaenda mbele za Mungu, kuna mambo amesimama ili amuombe Mungu, na yale mambo hayafanyiki, ndiye anakuta anasema kama Mungu angesikia angefanya nini? Kwa hiyo yale mambo nimefanya ni kama napiga kelele tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Ni kama nafanya nini? Napiga kelele, kwa sababu unajua nimeomba lile jambo, nimeomba halijatimia. Nimeomba kwamba naenda kufanikiwa, lakini baadaye sijafanikiwa. Ndiye anasema ninaponena napiga kelele, sababu Mungu asikii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanaomshutumu nao wanasema wacha tuendelee kumshutumu, labda ataadaika. Unajua kuadaika, kudanganyika. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unaweza kuwa wewe umesimama unasema nimeokoka, lakini kuna watu wanakuadaa ili udanganyike utoke katika ule wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile wale kuna msimamo wamesimama nao ili uadaike. Haleluya. Unajua hata Yesu aliambiwa wewe unakaa na watoza ushuru na watenda dhambi. Hata walishangaa malaya mkubwa wa mji amekuja na mafuta yake anampanguza miguu akimuosha. Bwana Yesu asifiwe. Malaya mkubwa, ile mafuta yake ya maana ambayo mpaka wale wenyewe wanasema hii mafuta ingeuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile bei ya mafuta, hii mafuta ingefanya nini? Ingeuzwa. Lakini Yesu alisema yeye alikuja kwa watenda dhambi ili awatangazie uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza unaikuta katika yale mambo tulifanya kabla hatujaokoka, utakuta tumekutana na mtu ambaye anatujua upande ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ataanza kuwadaa, hati wewe unajifanya umeokoka. Oja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umejifanya fani umeokoka. Unajua sasa ataanza kukuadaa akikupatia vitu ambavyo vitasababisha na wewe usipochunga utaadaika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaona. Sasa unajua akishakupatia zile vitu ambazo zitakusababisha uadaike, Itafika mahali useme hata kama wokovu ni huu, acha ukae kwanza, nifanye mambo yangu. Umeadaika ama bado? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua kuna mambo ambayo inatoa mtu kwa wokovu, na yale mambo ni ya kudanganya ili udanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekujua, na sasa watu wale wamekujua, kuna njia wamekujua nayo. Na ndio maana kuna siku nilihubiri hapa nikasema, kama wewe ni mvuta bangi, mtu wa kwanza anafaa kujua umeokoka si mchungaji, ni yule ambaye anakuuzia bangi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tayari atakuwa amepoteza mteja. Fulani ako wapi? Mbona bangi yaje kununua leo? Ako wapi? Atakukuta unatoka kanisani, oho, inaonekana ni kama ameokoka huyu. Hawezi sema ati umeokoka. Hata mimi nilipookoka, ndugu zangu walifika mahali wakasema huyu ni kama ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kubali tu umeokoka. Huyu ni kama ameokoka. Sasa kwa vile wameshaona huendi kununua bangi, kutaleta watu wa kukuadaa. Unajua nilisoma mahali kwamba walevi wenye wanapewa pombe ni wale wako karibu na kupotea, ili wasahau maskini wao. Ndio unakuta mtu anasema ile ghorofa ni yangu na ajui. Hello. Mtu hana nyumba na anasema mimi siwezi jenga vitu kama hizi, mimi nitajenga nyumba kuliko ya ule. Yaani ule pombe imemfanya amesahau maskini wake, lakini ikiisha bado huko haujaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio mimi nisome mstari kwa Biblia kwamba wenye wanapewa pombe ni wale ambao wako karibu na kupotea. Halo? Na wale ambao ni maskini wasahau maskini wao. Kwa hiyo ndio maana asubuhi huyu mtu kabla hajafanya kitu lazima aripoti kwa pombe, asishinde akikumbuka kumbuka umaskini wake. Hata aende tu apewe tu ka shilingi 20 kamsukume tu ile awe anaongea kama mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwingine ukimkuta hajalewa ni mtu mzuri, anaongea mambo ya maana, lakini hebu mkuta kama amelewa, matusi atakutukana, atajisaidia tu haja ndogo mbele ya watoto bila sababu, unajua ameshasahau yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaona mlevi anasaidia mbele ya watoto? Halo? Kwa nini? Je, akiwa na macho haya ataweza fanya hivi? Kwa hiyo ameshasahau umaskini wake, ameshasahau aibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta Biblia imesema kwamba hao watu wameniadaa. Bwana Yesu asifiwe. Kukuadaa ni vitu vingi sana. Sasa nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linafanywaje shutumu? Kulingana na vile watu wanakuona na wanaona kweli unaenda kanisani, sasa wanaanza kulinganisha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nakuta katika neno la Bwana linashutumia kwa sababu gani? Kuna mtu ataniangalia vile aniweke vile ataniweka, alafu anashutumu neno la Bwana, na akishashutumu neno la Bwana, kama mimi niko kwa haki, mapigo itampata. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mimi siko kwa haki, mapigo hayatampata. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta ya kwamba dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limekuwa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndipo moyoni mwangu Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vile unamjua Mungu na kuna vile Mungu anakujua na kuna vile watu wanakujua na kuna vile watu wa ukoo wako wanakujua. Sasa ile unaanza wokovu, kunakuwa na neema fulani katika ulimwengu wa kiroho kujulisha watu huyu mtu si yule. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu si yule. Sasa unakuta hapa jamaa akajitia nguvu akasema, lakini mimi mbele yangu kuna Mungu na huyu Mungu ni shujaa atishaye. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajua tukijua uwezo wa Mungu hatutafanya nini? Hatutahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe uangalie sheria ya Mungu, ni wewe uangalie mienendo ya Mungu, ni wewe uangalie Mungu anakuambia nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilisema huu mwaka nitarudia, nitarudia, nitarudia na niendelee kurudia kwamba kama wewe uonyeshwi, lazima uombe uanze kuonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuonyeshwa, saa ile unang'ang'ana kwenda kuonyeshwa, kuna mambo mawili lazima uweke kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua manabii wengi walianza kama roho ya utambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu nabii asipokaa kwa maombi, kile atatoa kitakuchanganya wewe mwenye kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ama huyu nabii akishasimama, unakuta Kenya, yani hata itabidi kila alionyesha itabidi aharakishe. Yani inakuwa ni kwamba tuseme ni kwamba amekosa hekima ya kujicontrol. Bwana Yesu asifiwe. Amekosa nini? Hekima ya kujicontrol. Kwa hiyo chenye ameona anataka tu lazima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta nabii kama huyu akiwa na mchungaji mchanga atasema hatutaki unabii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Atasemaje? Hatutaki nini? Hatutaki unabii hapa. Sasa akishasema hatutaki unabii, huyu mwenye anatoa unabii tayari amekwazika. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kumchukua amwakae na yeye wawili, wamwambie sikiza, saa zingine ukionyeshwa hivi na hivi na hivi, nitakalo fanya hivi, nitakalo fanya hivi, nitakalo fanya hivi. Na ukiona hii inaendelea hivi, ni wewe ingie kwa maombi uitishe Mungu hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unajua watu wanaamini waliookoka ndio wanaonyeshwa, hata walevi wanaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mlevi kabisa anaweza, mimi nilipokanyaga Eldoro, mtu wa kwanza alinipa ujumbe ni mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu watu wa Eldoro walikuwa wanijui. Mlevi ndiye alifanya nini? Alinipa ujumbe. Alikuja na pombe yake yako hivi, yani yeye hata miguu pombe imepiga hawezi simama. Anaambia wewe ndio unapiga kelele pale mlimani. Nasema yeye ni mimi. Itabidi uombe sana, wachawi wanakuongelea vibaya. Sasa huyu ni mlevi. Na mimi nianza kusema huyu mlevi na ulevi wake, hii ni mambo yake ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie huyu nani ametoa. Mlevi tena amelewa chakari. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua oh, huyu ni mlevi. Inaonekana kule kwa ulevi kuna jambo wameniongelelea mpaka ikamuuma, mpaka ikabidi anitafute. Haleluya! Na akanitafuta na akanipata. Haleluya! Sasa baada ya hapo nikajua kumbe Eldoro kunaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachukua ujumbe kwa kila mtu. Hello. Kama pale Ngutini tulienda sisi tukiwa tunaenda kuzindua madhabahu Ngutini. Napita hivi kamtoto kananipita mbele. Napita hivi kamtoto, nikawa kwani kuna nini hapa? Nikachukua kao kamtoto nikabeba. Kalikuwa kama ni tano ama ni nne.
Miaka 5. Nikamuuliza, nikamwambia nipigie story. Bwana Yesu asifiwe. Nipigie story. Ile story mtoto alipiga exactly maisha yake na mama yake na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watu hawaishi pamoja. Sasa huyu mtoto alinipigia story ni kwa nini mama yake waliachana na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtoto mama na baba wakiachana alikuwa hajazaliwa na hata hajui baba yake. Haleluya. Ni mtoto anasikia tu baba yako lakini hamjui. Lakini sasa huyu mtoto akatoa unabii ambao ulisababisha mama yake atoke kwa baba. Nikaita shosho yake nikamwambia, huku mnaita bibi, huko kwetu ukisema bibi watakuuliza mtoto wa miaka 2 ameoa lini? Kule kwetu ni nyanya. Haleluya. Nikaita bibi yake njoo. Nikamwambia mtoto, hebu nipigie hiyo story tena, ilikuwa tamu. Akarudia vile vile. Mpaka bibi yake akauliza, huyu mtoto amepewa maono makubwa aje? Nikamwambia nyinyi hampigi story na watoto. Hii kitu mngekuwa mmeshajua, tumeomba, huyu mtu amerudi kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi sioni, mimi niliacha kudharau niliposoma Biblia ya kwamba wale ambao walikuwa wanalinda lango la hekalu kulikuwa na watoto wa miezi 3. Mtoto wa miezi 3 atakufanyia nini katika ulimwengu huu sasa? Huyo yako na miezi mingapi? Saba mingi. Saba mingi. Saba mingi. Inasemekana miezi mingapi alikuwa katika pale kwa kulinda lango. Sasa huyo atakwambia nini? Si ni kitu utabeba tu na utupe kule. Lakini angalia, Mungu amemtambua kwamba huyu mtoto wa miezi 3 ako katika kundi ya kulinda lango. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa hivyo nikipata mtoto wa mwaka 1 lazima nimsikilize. Hello, sababu kuna kitu ataelewa. Haleluya. Watumishi wengi wanaanguka kwa sababu mtu akitoa ujumbe anaangaliwa, huyu mtu aliokoka lini? Bwana Yesu asifiwe. Wamesahau ya kwamba Yesu alisemaje? Mwenye alianza kulima asubuhi, mwenye alianza kulima jioni, na hata yule alikuja kabla watu ndio wanataka kutoka, mshahara ni ule ule. Kwa haijalishi uliokoka miaka ngapi, mwisho wa siku tunataka mshahara. Kwa hata kama nimeingia saa 12 alafu mshahara inalipwa saa 12:30, ile utapewa wenye unakuja asubuhi, hata mimi saa hiyo hiyo napewa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ulianza saa ngapi. Sasa ile kitu kwa hiyo anasema lazima tuonyeshwe ni wewe uingie kwa maombi, sababu usipoingia kwa maombi utashangaza watu wengine. Sawa, umeonyeshwa. Unajua mimi nikiota ndoto yangu huwezi niambia sijaota na mimi ndio nimeota. Hello. Utaniambia sijaota? Si mimi mwenyewe ndio nimeota. Haleluya. Kwa sababu gani? Hawa ambao wanatoa unabii, mtu anaweza kutolea unabii ule umeisha, ama kutolea unabii ule unaendelea, ama atoe unabii hata mwaka kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akilazimisha lazima ule unabii utimie leo. Hebu niambie, inawezekana? Ile yenye yaani nimeonyesha unabii wa nini wa mwaka tuseme 2027. Kwa mimi nang'ang'ana lazima itimie leo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa pale kwa miti tulisema Mungu anaonyesha kwamba hapa tutajenga kanisa kubwa. Unajua watu waliniangalia, nasema huyu mchungaji ni kama hii ni mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasaidia tukapata kale kakivuli ka mabati pale. Mwingine akasema ah, hii ndio kanisa Mungu aliyosema tutajenga. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Lakini saa hii huyu mtu ukimrudisha hapa, akiangalia ile kanisa taja ni kweli ile. Sasa unajua sasa sio ule unabii ndio umeanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni miaka mingapi imeisha? Karibu miaka 4. Haleluya. Na mimi niliwaambia usijali pesa itatoka wapi. Kuna watu watakuwa tu wanaguzwa na tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta huku naambia mchungaji, nimekuona kwa status, mbona hujaniambia kama unajenga? Hello. Sasa unajua katika mchango ujue ambie nani wache nani. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia mtu ambao unajua huyu lazima atanichangia, akose kuchanga. Huyu mwenye hujamwambia aje tu achange mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilisema hiyo nyumba ni ya Mungu na kila mtu ako na uhuru wa kuja kuomba hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule mama ambaye alinipa 1000 nikamwambia hapana, enda ongeleshe elfu yako alafu unipe. Akaenda akaongea, mimi sijui aliongelesha elfu nini. Alafu akaniletea. Baada ya siku 3 anakuja kama amekasirika. Anasema ningejua ningeongelea watoto wangu. Kile niliongelesha ile pesa nikikupa kimeshatendeka, kimetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa afanyeje? Ile zimeshaenda, majibu imerudi. Tumsaidieje kuhusu watoto? Alete ingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua angekuwa mlokole anajua neno. Lakini huyu hajaokoka. Lakini nilipomwambia enda ongea, akaongea na kitu ikatendeka. Kwa hiyo tunamngojea hapo atakuwa ataokoka. Sababu tayari ameshaona Mungu ameshasimama mwenyewe kumuonyesha huyu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niwaambia kwa nini mababu walikuwa na faulu, wao hawakuwa wanaenda kwa stori nyingi. Walikuwa wanakuja tu mlimani, wanasema mababu, tumekuja hapa na hii mbuzi, tunataka mvua inyeshe. Na baada ya kuchinja ile mbuzi, mvua inanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuja tukiwa na manabii ambao wako na adabu, hii kanisa itasonga. Bwana Yesu asifiwe. Penye hatutaki, tunataka mchawi akiingia aokoke ama aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mawili, ni yeye mwenyewe atachagua. Akitaka kukaa hapo aokoke, kama hataki kukaa hapo basi aende kule kwingine. Tunataka watu wa kwenda kurithi uzima wa Mungu, uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua katika maisha haya kuna vitu lazima tuvitafute katika hali na mali. Haleluya. Sasa unajua ninapokufundisha, labda Mungu anaweza ukaomba vizuri ukaingia upande wa roho ya utambuzi. Kitu cha kwanza lazima ukae uweke kwa akili ya kwamba mchungaji alisema lazima niombe. Na hiyo ujumbe nimeona sijui ni ya leo, sijui ni ya kesho, sijui ni ya lini. Kwa hiyo hata naweza sema leo, kumbe ilipita, haina maana. Naweza sema kesho, kumbe ni ya leo. Naweza sema ni leo, kumbe ni ya mwaka ujao. Bwana Yesu asifiwe. Lazima urudi ujikusanye, uulize huu ujumbe ni wa lini. Na ukipewa ujumbe wa leo utasema na itatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeelewana? Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuingie katika maombi ili Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Unajua kuna vitu tusipoomba tunakuwa tunamshangaa Mungu, na tukiomba unakuta Mungu mwenyewe anasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua amiri ni nani? Ni nani? Mi kuna mtu nauliza. Amiri ni nani? Oh. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akisema urudi, eh? Nategemea na nini? Akisema sasa nimeacha ile vitina ya watu, wachana nazo, sasa nataka tuanze maisha. Jibu haraka haraka tupite. Unajua mimi sitakangi kuombea mtu chenye hataki. Ukisema tuache tunaiachia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe kitu chenye mtu anataka ili katika ulimwengu wa kiroho tuungane. Tusonge mbele.
Songe mbele na aende kwa bwanake.
Tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Hata mimi nilienda. Mchungaji ndo alinipeleka. Kwa hivyo nenda. Amen. Asante Yesu. Mimi nimesimama kwa sababu ya mchungaji. Kama si mchungaji ningekuwa hapa nilikuwa hapa. Ningekuwa niko hapa ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa. Kwa hivyo toka uende.
Na basi wacha nitaongea baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Acha kununa.
Unajua kuna vitu ambavyo lazima tupatie Mungu nafasi, ili nafasi ikishapatikana kwa Mungu kunakuwa na mwelekeo Mungu anatuongoza nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimedili na watu, mtu mpaka alifukuzwa na panga, lakini sasa amerudi kwa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Alifukuzwa na panga. Ni wengi.
Wengi walikuwa
Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji anaturudisha, rudi.
Haleluya. Unajua chenye mimi napata, natamani Roho Mtakatifu atembee, na kuna vitu vingine haviwezi vikaruhusu Roho Mtakatifu akatembea. Halo. Ni kama wewe umebandika ugali unatarajia kula mchele.
Mchele kwa napika
Halo.
na mboga zangu za majani ya kunde.
Umeelewa? Unatarajia kula nini?
Ugali.
Mchele, lakini umepika ugali.
Ugali. Na una mboga.
Unajua nilienda mahali nikauliza hii ni chakula gani? Nikaambiwa hii ni gujagutu. Nikasema sasa hii gujagutu ndio nini? Ilikuwa tamu. Halo, unajua ukitembea kufanya huduma utakula vitu vingine hadi unashida hii ni chakula gani? Halo. Wewe si ulikula gujagutu?
Chakula gani sasa hiyo?
Yaani ni kimanga si kimanga, ni ugali si ugali, ni yaani haieleweki, huwezi sema hii ni nini hii.
Ni ile maharagwe inachanganywa na unga wa ugali.
Eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua mchungaji ili aombee mtu afanikiwe lazima aungane na yale maneno. Na mchungaji aombe kwamba ni pale, na huyu mtu aombe tena ni pale. Watu wote waangalie mahali pamoja.
Ni pale. Hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si ati mimi nakuombea upate gari na wewe mwenyewe unataka kupata pikipiki. Sasa pikipiki iko kule, gari iko huku. Sasa ile mimi nimeomba upate gari, naenda kukaribia na wewe unakuwa na kaneema, unaomba nataka pikipiki, unanitoa huku tena, unarudi na kabla hujafika kwa pikipiki tena mimi nang'ang'ana, naomba huyu apate gari.
Gari.
Sasa tunakuwa tuliko tu hapa hapa, yaani gari hatupati, pikipiki hatupati. Faida iko wapi?
Zote zinagwama.
Faida iko wapi?
Maombi yanagwama.
Hakuna faida. Hata mchungaji itaonekana huyu mchungaji ni kama ako tu naombea. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho tunapigana. Unaenda karibu kushika pikipiki na kuvuta, si pikipiki ni gari. Tena kufikisha kwa gari, hapana, nilikuwa nataka pikipiki. Tena unaenda unakaribu kuguza.
Chukua gari.
Sasa utakuta katika ulimwengu wa kiroho tuko hapo.
Unachoka kabisa. Kwa sababu hujapata gari. Gari tumekataa.
Haleluya.
Amina. We, maombi makali kweli.
Kwa vile vitu viko ni kwamba, na ndio maana nilifundisha hapa kuhusu jina, nikasema unaweza kuwa unaitwa jina ambalo liko na uwezo na ule uwezo uko nao hujui. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana naona Biblia inasema amekuwa, yani ameadaa au amemwadaa na yeye akaadaika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali nilisemaje, kabla hatujaokoka kuna vituko tulifanya huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikafika mahali nikasema kuanzia leo, yaani mtu mwenye ameamua na roho yake kuanzia leo nataka kuanza mwanzo mpya. Na hii kama ilikuwa na vitu zingine wacha zifike hapa. Sasa mahali umeanza ni kama sijui tutoe mfano gani, Mungu anisaidie. Haleluya. Sasa nitoe mfano ambao unalingana, alafu niambie kuna kuwaje. Asante. Tuseme mume wako amekuoa. Halo. Mtoto wako wa mwisho, yaani kuna watoto ambao ni miaka 5, miaka 6, miaka 7, miaka 8, miaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Na hao watoto wote, wewe uko na mtoto tuseme sasa, wacha niseme wa juu na wa chini. Wale wengine wacha tuwaache. Mtoto wa kwanza ako na miaka 10, mtoto wa mwisho ako na miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukute mume wako ako na mtoto wa miaka 4. Unaingiaje hapo?
Inaenda sawa.
Eh?
Huyo wa nje ndiye ana miaka 4.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwingine niambie sasa, huyu mtu alikuwaje tu hapo kwa nyumba? Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto wako wakiwa miaka 10 na wa mwisho ni miaka ngapi? Miaka 3, alafu kuta mume wako ako na mtoto wa miaka 12. Hiyo haitakusumbua.
Huyo ni wa nje.
Sasa huyo ni vile nilikuwa sijaolewa. Hiyo inakubalika. Hiyo nilikuwa sijaolewa.
Sijaolewa.
Hata mtu akikwambia wewe unajua mzee wako ako na mtoto, ako wapi? Ndio yule ako na ndevu. Huyo nilikuwa mimi sijaolewa. Nataka uniletee saa ile nimeolewa kuanzia miaka fulani mpaka miaka fulani. Hiyo ndio itaniguza.
Miaka 3. Kwa miaka 3 ndio
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema saa ile umeokoka, wale watoto ulijifungua huku wanabaki. Sasa tunaanzia hapa, kuanzia hapa, huyu dada maisha yake iko vipi tangu aokoke? Kuna ushuhuda ambao unaonekana na watu na kuna ushuhuda wa mtu mwenyewe na uko ndani ya roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi wote ni huwa nasema ukiwa na shida na ukose kujua uko na shida, hiyo ndio shida kubwa kwako. Halo? Yaani uko na shida na hujui kama uko na shida. Sasa wewe hiyo ndio shida kubwa, kujua tu ile shida yako, hiyo ndio shida kubwa kwako. Sababu unajua ukijua uko na shida utatafuta msaada. Jamani nisaidieni, jamani, jana nililala njaa. Jamani nisaidieni, sina kibarua. Jamani nisaidieni, sababu umeshajua uko na shida. Halo? Lakini kila saa ile nguo ulinunua unaipiga pasi vizuri, unaiweka watu wasahau, halafu ukitoka nao unadanganya hii nilinunua juzi. Na fulani ana shine, wewe. Hebu hiyo huduma kama nilifanya wapi? Mwakine. Wamama wameshona vitenge. Hebu tembelea ile nyumba, anatoka ndani na kitenge yake.
Ni mashimo tu na
Mama ako na kitenge kizuri. Halo. Lakini ile nyumba anatoka ndani ni makuti na maroroti, imeinama ni kama unaona itaanguka kesho. Lakini kitenge yenye inatoka kwa hiyo nyumba, Hey, ukiangalia unaona huyu ni kama mke wa mheshimiwa, sababu amevaa hata kuliko mheshimiwa.
Amevalia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa inayotakikana sisi ambao tunamuomba Mungu tufike mahali tusipige kelele, tuongee kitu ambacho kinafanyika. Hello. Sio mimi siwezi kusema wewe uko na hii uko na mimi naweza niongee na mtu.
Vipi ukiona hivi? Ndiye aliniambia hapana, sitaki, sitaki. Nikamwambia bye. Tulia.
Alikataa kusema arudi bado.
Bwana Yesu asifiwe. Alikataa.
Alikataa.
Lakini sasa yako wapi? Mpigieni simu, muulize unaishije.
Yuko kwake saa hii.
Haleluya. Kwa sababu jue ndoa nyingi ni mapepo inaingia ndani. Mapepo ikishaondoka katika hiyo ndoa, unakuta ndoa imetengenezeka. Hapo unashangaa unasema mbona nilipoteza muda mwingi. Tangu tuachane mpaka saa hii ningekuwa niko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna maboma ambao watu hawaokoki, lakini wanaenda kanisa. Hawaokoki kabisa na wala hawataki vitu vingine. Wanataka wewe ukitaka uende uambie jamani naomba, jamani naomba, mpaka upige magoti. Yaani hata yeye hayuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua ilisemekana superpower nitakuja kufungua watu wa Eldoro. Na ushuhuda wale ambao tulianza na wao wanao. Na neno la pili ilisemekana kwamba kuna watu wanaishi Eldoro ambao baraka zao haziko Eldoro. Hata wakae hapa miaka mingapi, haziko. Na kuna wale ambao wanaishi Eldoro ambao baraka zao ziko Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ambao wanaishi Eldoro na baraka zao ziko Eldoro, wao ndio watakuwa sasa ndio watu wa kusongeza kanisa mbele. Na wale ambao wanaishi Eldoro na baraka zao haziko Eldoro, wao wataenda mahali baraka zao ziko, alafu tukiwa na mjengo kama huu wanatutumia mchango. Haleluya. Tunaelewana? Sisi tunaelewana? Unajua Mungu ni mwaminifu. Lakini huwa tunaomba kulingana na mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwingine alikuwa na nini, wanaume watatu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sasa vipi? Sasa uko na wanaume watatu. Hii sasa chenye na kuonya usiongeze mwanaume mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Usiongeze mwanaume mwingine. Sasa wewe omba na utoe mawazo yako kwa kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Omba na utoe mawazo yako kwa kuolewa. Nataka Mungu, omba tu ombi Mungu akuchagulie kati yao watatu ni yupi. Alafu utoe mawazo yako hapo, endelea na mawazo yako mengine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu wa mwisho mwisho akamwambia nakutumia nauli. Hey, wa mchecheto. Nikamwambia sikiza, mbona huyu sioni akituma nauli, sijui wewe unaona. Sasa amesema atatuma next week. Nikamwambia sikiza, usitukane huyu na usitukane huyu. Huyu akikuongelesha muongeleshe vizuri, huyu akikuongelesha muongeleshe vizuri, na huyu akikwambia anakutumia usimwambie anakudanganya. Wewe msukuma atume. Bwana Yesu asifiwe. Akamsukuma tuma, unajua dadangu alikuwa unasukuma tu, unajua ndugu yangu alikuwa nasukuma, ndugu nani alikuwa mwenye alikuja kutuma nauli ni yule wa kwanza mwenye hataki kabisa.
Huyo hamtaki. Sasa waliendaje kukaje kama hamtaki?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu najua katika maisha kuna vitu ambavyo yule dada alikuwa ameniambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba huyu wa kwanza anajua kabisa nilikuwa na huyu wa pili. Na nilipotoka kwa huyu wa pili tena anajua kabisa niko na watatu na watatu. Alafu baadaye nikatoka huko.
Anajua siri zake zote.
Sasa nifanyeje? Mchungaji akamwambia sikiza, mimi sitakuchagulia. Ingia kwa maombi, maono yako nitakuonyesha ni yupi. Bwana Yesu asifiwe. Maono yako nitamuonyesha ni yupi. Alipoingia kwa maombi akaona ndoto ya kwanza, nikamuuliza unaonaje? Lakini sikuwa nataka. Na sasa wewe ndio umeona, si mimi nimeona.
Mimi nikikwambia hutakubali, lakini wewe mwenyewe ndio umeona. Kwa hivyo ambia Mungu unadanganya. Sasa Mungu atadanganyaje? Basi jibu nani? Ilipofika mahali nimpigie simu, naambia hata usimpigie simu, atapiga mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Alianza halo. Halo. Mnaendeleaje huko? Naendelea vizuri. Fulani anaendeleaje? Yaani mtoto wake. Fulani anaendeleaje? Anaendelea vizuri, anaendelea na masomo. Hebu mpe simu nimsalimie. Halo baba, nataka tamu. Unajua lugha za watoto. Baba nataka tamu. Ngoja nitatumia mama pesa kununulia tamu. Simu ilipokatwa 5,000 kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Na akarufatisha. Nimetumia mama pesa ni kununulia tamu, nataka kula nini? Chapati. 5,000 utashinda kupikia mtoto chapati. Tena na nyama. Huyu mtu mwenye hatakikani. Nikamuuliza, sasa wewe, huyu ulisema hutaki, so mrudishie pesa yake. Eh? Si ulikuwa hutaki, ametuma 5,000. Na sasa hiyo uko msoto vizuri. Mnaelewa msoto eh? Sasa uko msoto vizuri, msoto wa Eldoro. Unajua msoto wa Eldoro, nikiongea Eldoro, niko Eldoro, najua msoto wa Eldoro. Mtu amekutumia 5,000 kwa simu yako, ununulie mtoto wake tamu. Ukipika utapatia nao wengine. Eh? Umeelewa? Wewe unajua shida ya maombi, sisi wanadamu tunaomba na akili zetu, tukilazimisha mambo vile tunataka na hatutaki kujua vile Mungu anataka.
Kwa sababu alikuwa hamtaki kwa machozi.
Yeah. Yaani ukimtajia yule mwanaume alikuwa analia mpaka anatoa machozi. Huyu mtu utamwambia unarudi huko.
Alikuwa na uchungu sana katika moyo wake.
Haleluya. Ni kama tu unajua unaweza itisha Mungu kitu akikuangalia hivi akwambie muda bado.
Na ndio hata ule uchungu ukafloat.
Sasa sikiza, ningekuwa sasa ni nabii, niko na roho ile ya utambuzi, sawa? Naomba sasa hivi fungasha mimi nakupeleka. Fungasha mimi nakupeleka. Wapi? Huyu mtu ataenda vizuri. Hata nitamwambia tunaenda fulani atatoroka. Leo mchungaji yuko sitaki kurudi. Lakini lazima umpeleke pole pole, umpeleke pole pole mpaka afike mahali aone kulingana na dalili. Hii inawezekana? Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikamwambia vile unaenda kuna tusi iko hapo, lazima ukubaliane na. Simwambii kwamba utakaa tu raha mstarehe. Lazima muonyeshe mtoto wako kupigana vita. Nilimwambia kuna tusi hapa, lazima ukubaliane nalo. Tusi gani? Ukikosea kidogo wewe na wanaume wako wa Eldoro, hiyo tusi kubaliana na isikuumize roho. Sababu hata wewe vile uko huku ule muda wote umekaa, hata wewe unajua kuna wanaume wanawake wengine. Lakini sasa wewe umeokoka.